Idha muzziqtum kulla mumazzaq innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirah fil adhabi wadh-dhalal al ba'id. Aya nyingine, waqalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wama nahnu bimab'uthin. Wanasema kwamba hakuna isipokuwa ni maisha tu yetu haya duniani, wala sisi si wenye kufufuliwa. Kwa hivyo faqad kanu yunkiruna biba'th al-maut, ba'th al-mauta, walikuwa wanakataa kufufuliwa kwa mauti, kwamba watu wakifa watafufuliwa. Wayaksimuna ala dhalika al-iman al-mughalladha, alafu wakawa vile vile wanaapa juu ya maneno haya ambayo wanayazungumzia kwamba kwa uhakika watu hawatafufuliwa. Waqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut bala wa'dan alayhi haqqan. Mwenyezi Mungu anasema bala wa'dan alayhi haqqan walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wao wanaapa kwamba haya mambo ya kufufuliwa ni mambo ambayo hayako, ni maneno tu anakuja nayo Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bali ni ukweli, tena ni ahadi ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi miongoni mwa wanadamu hawalitambui hilo kwamba kuna maisha na vile vile kuna mauti na kufufuliwa na kulipwa. Liyubayyina lahum alladhi yakhtalifuna fihi wa liya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Hizi ni aya zinapatikana katika sura An-Nahl. Wa kanu yadhunnuna annahu la tujadu hayata fi ghairi ad-dunya. Vile vile walikuwa wakidhania hawa ama Quraish kwamba hakuna maisha isipokuwa maisha haya tu ya duniani. Wa yatlubuna ihyaa abaihim liyusaddiqu bil akhirah, na walikuwa wakitaka, yani wakimtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hujja kwamba kama ni kweli watu watafufuliwa, basi hebu tuletee baba zetu wale waliofariki kitambo tuwaone kama ni kweli mambo hayo wanayosema, hapo ndio tutakuamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya maneno haya, waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Wanasema kwamba ni maisha tu ya kidunia, namutu wa nahya, tutafariki alafu yani tunaishi hivi alafu tutafariki. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, na hatutoangamia isipokuwa kwa ajili ya muda tu. Kupita kwa muda ndio itakuwa ni sababu ya sisi kuangamia. Wama lahum bidhalika min ilmin, wanasema maneno hayo wala hawana elimu yoyote juu ya mambo haya ya kufufuliwa. Inhum illa yadhunnun, isipokuwa wao wanadhania tu. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin ma kana hujjatuhum illa an qalu tu biabaina in kuntum sadiqin. Naam. Wafatahum anna alladhi khalaqahum awwal marra qadir ala an yuhyihim yawm alqiyama, wakawa wanashindwa kutambua ya kwamba yule ambaye aliwapatia uhai mara ya kwanza ni muweza wa kuwahuisha tena. Yule ambaye amempatia mwanadamu uhai na hakuwa na uhai kwanza. Kwa mfano, ukiwa uko na miaka 40, miaka 50 iliyopita hukuwekwa, Wala hukuwa unatajwa katika dunia hii. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ukazaliwa, ukapata uhai, ukawa unaishi. Kwa hivyo yule ambaye amekuumba mara ya kwanza ni muweza wa kukurudisha. Anasema Mujahid na baadhi ya maulama wa hadithi ya kwamba jaa Ubay ibn Khalaf ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, alikuja huyu Ubay ibn Khalaf kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi yadihi idham ramim, na katika mkono wake kuna mfupa uliooza. Wa huwa yufattituhu wa yadhruhu fil hawa, naye wa uponda ponda, ameshika mfupa ambao umeoza, alafu anauponda ponda akiurusha kwenye hewa. Anakuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama huku akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, atazam anna Allaha yab'athu hadha. Ameshika mfupa anauponda ponda akiurusha kwenye hewa, alafu anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, atazam, wewe wadai kwamba Mwenyezi Mungu atafufua mfupa huu? Angalia majibu aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, yumituka Allahu ta'ala thumma yub'ithuka thumma yahshuruka ila an-nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufisha, alafu atakufufua, alafu atakutupa kwenye moto wa Jahannam. Yani maneno ambayo yamejaa confidence, uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufisha, utakufa wewe, thumma yab'athuk, kisha atakufufua, thumma yahshuruka ila an-nar, kisha utakusanywa mpaka motoni. Wanazalat hadhihi al-ayat, alafu zikashuka hizi aya ambazo zinapatikana katika suratu Yasin. Awalam yara al-insan anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Naam, qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yara al-insan, je, haoni mwanadamu, anna khalaqnahu min nutfa, kwamba sisi tulimuumba kutokana na spam. Fa idha huwa khasimun mubin, mara kitahamaki anakuwa ni mshindani jeuri wazi wazi. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, alafu anatupigia sisi mifano na anasahau umbo lake alivyoumbwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, anasema nani atakayefufua mfupa huu uliooza? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, sema ewe Muhammad, umwambie kwamba ataufufua yule aliyeumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuumba na kwa viumbe vyake ni mjuzi. Hilo jambo la kufufua ni rahisi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko huko kuumba. Kama aliumba basi kuregesha ni rahisi zaidi. Na imani hii ya kwamba sisi tutafufuliwa na tusimame kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipwe, ni imani ambayo ni muhimu sana kwa wanadamu na kwetu sisi Waislamu, kwa sababu hapa katika dunia watu wanafanyiana dhulma, Nyingi tu za hali ya juu tu. Sasa kama itakuwa pengine maisha ni haya tu, yawe maisha ni ya duniani peke yake ishie hapa, basi wengine wangekuwa wamedhulumika vibaya. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba, basi akaweka kwamba kuna siku ya mwisho na kuna siku ambayo watu watakusanywa, watafufuliwa wote, alafu wasimame walipwe. Kwa mwema alipwe wema, na kwa muovu alipwe uovu wake. Hiyo ndiyo haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka. Naam, kanat asalib alquran fi iqna'i an-nas bil ba'th i'tamadat ala khitab al-aql. Ilikuwa aya hizi za Qur'an katika kuwakinaisha watu juu ya kufufuliwa ilikuwa sana sana inategemea akili za watu, yani ina address akili ya mwanadamu, inamkinaisha kiakili. Naam, wal insijam ma'a al fitra, na vile vile ile nature ya mwanadamu, watajawub ma'a alqulub, na vile vile moyo wake mwanadamu. Fakad dhakara Allahu ibadahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekumbusha waja wake anna hikmatahu taktadhi ba'th al-ibad, kwamba hikma, wisdom ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina itajia kwa waja kufufuliwa na wasimame walipo. Taktadhi ba'th al-ibad liljazaa wal hisab. Naam, fa inna Allaha khalaqa al-khalq liibadatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe kwa waja wake na akawaumba hawa wanadamu ili wamwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa arsala ar-rusul wa anzala al-kutub libayani at-tariq alladhi ya'buduna, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume na akatuma vitabu ili kubainisha vile ambavyo watu watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuti'unahu, na watamtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayattabi'una amrahu, na vile ambavyo watafuata amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayajtanibuna nahyo, na vile vile wakae mbali na makatazo yake. Famin al-ibad man rafadha al-istiqama ala ta'ati Allah, miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu kuna wale ambao walikataa kusimama wima katika njia ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watagha wa bagha, na wakapita mipaka, wakafanya jeuri na wakapita mipaka. Tunaona kwamba miongoni mwa wanadamu Firaun mpaka akadai kwamba yeye ni Mungu, akawaambia watu kwamba ana rabbukumul a'la. Huku ni kupita mipaka. Na vile vile kuna watu ambao wanapita mipaka bila ya kusema kwamba wao ni waongo, lakini huwa ni kama wanadai hivyo, jeuri zile ambazo wako nazo miongoni mwa wanadamu. Naam, afalaisa ba'da dhalika an yamuta at-talih was-salih, baada ya hapo, baada ya watu kupita mipaka na baada ya wengine kufanya wema, si watu wote wanakufa, wema na vile vile waovu. Wala budda an yujzia Allahu almuhsin biihsanihi, bila ya shaka lazima alipo yule mwema kwa wema wake, walmusiu biisaatihi, na yule muovu alipwe kwa uovu wake. Hiyo bila shaka ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi tu yakawa haya maisha watu wanaishi tu hivyo, alafu wanaodhulumiana wanadhulumiana, wanaofanya wema wanafanya wema, alafu yaishie hivyo. Kwa hivyo mtu aondoe fikra kwamba maisha ni hapa duniani peke yake. Mtu aondoe fikra ya kufanyia watu jeuri Na kusema pengine nimefanya, kwani itakuwa nini? Hayo ni mambo ambayo si ya Kiislamu na ni jeuri ambazo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumul ba'th, haki itatendeka, lazima haki itatendeka. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afanaj'alul muslimina kalmujrimin, je, tujalie Waislamu watu wema kalmujrimin, ni kama watu waovu? Yani wote wawe wako sawa? Hilo lawezekana kweli? Haliwezekani. Ma lakum kaifa tahkumun, vipi nyinyi mwahukumu vipi mtu ambaye ni mwema na mtu ambaye ni muovu, wote waweke sawa? Udhanie kwamba maisha yao yote yataisha sawa wote, mwema na muovu? Hilo haliwezekani. Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Naam, innal mulahida alladhina dhalamu anfusahum hum alladhina yadhunnuna alkaun khuliqa abatha, wale watu ambao wanamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao ndio ambao wanadhania kwamba huu ulimwengu umeumbwa tu hivi hivi kwa mchezo tu, la hikma, kwamba hakuna hikma juu yake. Wanaona ulimwengu ni kuishi, kama una utajiri basi wewe uishi katika utajiri, uendeshe magari makubwa makubwa, unapaa uweze kumdhulumu mwingine, na alafu mambo yaishe hivyo hivyo. Hawa ni watu wale ambao wanamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawajajua kwamba huu ulimwengu umeumbwa kwa lengo maalum. Naam, wao ndio ambao wanataka kufanya kwamba la farq baina masiru almu'min almuslih wal kafir almufsid, kwamba hakuna tofauti kati ya mu'min muislamu mwema mwenye kutenda wema na yule ambaye ni kafir almufsid, mtu ambaye amemkataa Mwenyezi Mungu tena muharibifu. Wale wenye kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao hawatambui kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba ulimwengu huu kwa malengo, wao ndio wanataka kufanya kwamba mambo yote ni sawa, yule mwema na yule muovu mwenye kuharibu katika ulimwengu huu, kwamba wote wako sawa. Wala baina taqi wal fajir, wala wao hawatofautishi kati ya mchaji Mungu na mtu ambaye ni muovu muharibifu. Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwamba tumeumba tu hivyo bure kwa ubatilifu. Hapana, kuna malengo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana tu ya wale ambao wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale makafiri. Wao ndio wanadhania kwamba ulimwengu na vilivyomo vimeumbwa tu hivyo. Ukitaka kustarehe basi ustarehe na chochote kile bila ya mipaka. Hizo ni fikra ambazo ni za kikafiri za kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ard, au nataka kujalia wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda wema, kalmufsidina fil ard, kama wale ambao wanafanya uharibifu katika ardhi. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, ama ujalie wachaji Mungu na waharibifu. Hayo ni mambo ambayo hayawezekani, ni mambo ambayo si ya sawa. Wadaraba alquran alkarim linnasi alamthila fi ihya'i alardi binnabat wa inna alladhi ahya alarda ba'da mautiha qadirun ala i'adati alhayat ila aljuthath alhamida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akapiga mifano juu ya miti, vile ambavyo Mwenyezi Mungu anaihuisha tena. Hivi juzi juzi tulikuwa tuko katika muhula wa kiangazi, jua kali, Tukaona kwamba ardhi imekuwa kali na mimea imekufa, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mvua hii. Sasa kila ukizunguka, kila unapoangalia unaona green, kuko vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehiisha tena nini? Ardhi na mimea. Mwenyezi Mungu anatupigia mifano hivi kila mara ili kutuwekea waziwazi ya kwamba anayefanya hilo ni muweza vile vile wa kufufua maiti ya mwanadamu, ni muweza wa kuleta uhai tena katika mifupa iliyooza. Fanzur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha inna dhalika la muhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yule ambaye anahiisha ardhi vile vile ni muweza wa kufufua tena maiti tena, yeye ni muweza wa kila kitu. Wa dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi min ihya'i ba'd al-amwat fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mifano, akatutajia katika hii Qur'an kwamba tayari kishafufua watu katika ardhi hii ambayo tunatembea juu yake. Kwa hivyo lisiwe ni jambo geni la kushangaza kwamba watu watafufuliwa kesho. Mwenyezi Mungu tayari kishafufua watu kabla hatujasimama kesho mbele ya hisabu. Mwenyezi Mungu tayari ashafufua watu katika ardhi hii. Ukisoma katika Suratul Baqara unaona hivyo mwisho mwisho wa juzuu ya Sayaqul. Alafu aya hizi vile vile zinatuonesha hivyo, thumma ba'athnahum lina'lama ayu alhizbayn ahsa lima labithu amada, ikiwa ni katika wale wa kisa cha Ashabul Kahf ambao walikufa miaka mingi, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua. Naam, wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailu minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Na aya hizo ambazo alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, wale ambao walitoka katika miji yao kundi tu kubwa wakatoka katika nini miji yao, alafu Mwenyezi Mungu akawaambia kufeni, wakafa wote. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafufua katika ardhi hii ambayo sisi tunatembea juu yake. Kwa hivyo watu tayari washafufuliwa. Mifano zaidi ya mmoja katika nini, katika Qur'ani hii ambayo tunaisoma. Kwa hivyo si jambo la kushangaza, na wewe tu wataka ujue kwamba yule ambaye ni muweza kukuumba wewe, basi bila ya shaka kukufufua ile ni rahisi kwako. Tunarudia tena, mambo haya ya kufufuliwa hayafai kuwa na shaka yoyote kwetu sisi kama waumini. Haya ni katika mambo ambayo yanatakikana sisi tuwe na yakini juu yake kwamba kweli sisi tutafufuliwa na tutalipwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari keshafufua watu katika ardhi hii, ili tukuoneshe kwa wengine watakaokuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muwezi. Naam. Thalithan, nukta ya tatu ambayo ilifanya wale Makuraish wakawa wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sana ni i'tiraduhum ala rasul sallallahu alayhi wasallam, kule kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mtume, kumpinga Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mtume. Kwa hivyo wao walikuwa kwanza ni washirikina. Sasa aya zikishuka za kuonyesha kwamba kuna Mola mmoja ambaye anafaa kuabudiwa kwa haki na kwamba ibada zote zinatakana kuelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo likawa ni jambo zito kwao. Kwa hivyo wakawa wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam sana. Vile vile walivyokuwa wakitajiwa kwamba kuna siku ya mwisho na nyinyi mtasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na mulipwe, likawa vile vile ni jambo zito kwao. Hizo zikawa ni sababu miongoni mwa sababu za kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam sana. Nukta ya tatu ambayo ilifanya vile vile wampinge sana ni kule kwamba yeye Mtume Muhammad amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mtume. Yaani wao kwa akili zao walikuwa wanaona kwa nini Huyo mtume asiwe ni katika malaika? Au kwa nini asiandamane na malaika? Au kwa nini asiwe mmoja katika watu watajika miongoni mwa Waarabu? Mbona achaguliwe Muhammad ambaye alikuwa ni mtoto aliyekulia akiwa ni yatima na hakuwa anatambulikana kama mtu ambaye ana mali au cheo miongoni mwa Makuraish? Naam, i'taradhu ala shakhsi rasul sallallahu alayhi wasallama, walipinga personality ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad kanu yusawiruna anna ar-rasul, walikuwa katika akili zao wanaeka picha kwamba mtume la yakunu basharan mithlahum, hawi mwanadamu mfano wao. Kama Mwenyezi Mungu atakuleta mtume kulingana na ufahamu wao ni kwamba kama Mwenyezi Mungu atakuleta mtume basi hawezi kuwa ni mwanadamu, atakuwa ni malaika. Wa annahu, na ya kwamba yambaghi an yakuna malakan, na kwamba anafaa huyo mtume awe ni malaika, au mashuban bil malaika, au awe ataandamana na malaika. Naam, lakini hayo ya kutumizwa mtume ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anaifanya na anafanya kwa njia ambayo anataka yeye, si wanadamu. Naam, wakanu yuriduna rasulan la yahtaju ila ta'ami wa sa'i fil aswaq. Vile vile walikuwa wanataka huyo atakayekuwa mtume asiwe basi ni mtu ambaye atakuwa anahitajia chakula, kula na kunywa na kwenda sokoni kufanya kazi. Wanasema waqalu mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Mtume gani huyo ambaye yuala chakula na yuenda sokoni? Laula unzila ilayhi malak fayakuna ma'ahu nadhira, mbona asiteremshiwe malaika akawa na malaika akawa pamoja naye? Au yulqa ilayhi kanzun au takuna lahu janna yakulu minha, au ateremshiwe mali mingi mingi, awe ana mali nyingi. Waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, wakasema makafiri waliodhulumu nafsi zao ya kwamba nyinyi hamfuati mtu isipokuwa mtu ambaye amerogwa. Wakaannahum lam yasma'u bi anna ar-rusul jami'an kanu ya'kuluna wa yas'auna wa ya'maluna, kana kwamba hawakusikia kabla ya hapo kwamba mitume wote walikuwa ni wanadamu ambao wanakula na kunywa na kufanya kazi zao kama wanadamu wengine. Wama arsalna qablaka min almursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta mitume mingi tu, na wote walikuwa wakila chakula na wakitembea na wakifanya kazi katika nini masoko. Wayuriduna an yakuna ar-rasul kathira al-mal kabiran fi a'yunihim, vile vile walikuwa wanataka mtume basi awe atakuwa na mali nyingi kulingana na mtazamo wao. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, vile vile wakasema kwa nini Qur'an hii hakushukishiwa mmoja katika watu wa sehemu mbili, vijiji viwili hivyo, wakiwa wanakusudia yuriduna alwalid ibn al-Mughira bi Makkah wa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi bit-Taif, kwamba huu utume ulikuwa afaa ashukishiwe Al-Walid ibn al-Mughira ambaye alikuwa yuishi Makka, ama kama si Walid basi ashukishiwe nani? Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Hawa watu wawili kulingana na mtazamo wao wanaona afadhali angekuwa Urwa ama angekuwa Al-Walid. Si tuwaona kwamba hao ndio walikuwa wanastahiki zaidi. Wanasabu rasul ila aljunun, vile vile wakamnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ana nini, wenda wazimu. Naam, hizi ni fikra za binadamu, na huenda pia saa zingine ikawa miongoni mwa Waislamu wanaona kwamba ambaye atafanya dawa anafaa awe ni mtu pengine wa kabila fulani au anatoka sehemu fulani, ambapo hiyo si misingi ya Kiislamu. Bora tu mtu atakuwa ana elimu, yuko na maadili, basi huyo anafaa kushikamana na dawa hii ya Uislamu. Vile vile katika uongozi, kama mtu atakuwa ana elimu na ana uwezo wa kuongoza, basi awe atakuwa anatoka nyumba gani au kabila gani, si muhimu hivyo, lakini tunaangalia huyu mtu na zile quality ambazo yuko nazo. Sasa hawa walikuwa wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hana quality ambazo zinafaa yeye kupewa utume, kama kwamba hiyo ni kazi yao. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayechagua wapi aweke risala yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini wao wakawa wanasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, wakiwa wanakusudia huyu Alwalid ibn Mughira ambaye alikuwa Makka na Urwa ibn Mas'ud Athaqafi ambaye alikuwa Taif. Naam, kasema vile vile wakawa wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na wazimu. Mwenyezi Mungu anasema waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr innaka lamajnun, wakawa wanasema kwamba ewe ambaye umeteremshiwa yani ukumbusho utajo wa Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenda wazimu. Lau ma ta'tina bil malaika in kunta min as-sadiqin, mbona usije na malaika kama kweli wewe ungekuwa ni mkweli, si ungekuwa uko na malaika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anna lahum adh-dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana wajibu kwa kusema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hakika wewe kwa neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haukuwa ni mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa sifa hiyo kwa mtume wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama si mwenda wazimu, vile tu yeye alikuwa amekuja na mambo ambayo wao walikuwa wanaona kama yanapingana na desturi na mila walizokuwa wamezoea. Kama nasabuhu ila alkahana wash-sha'r, kama vile vile walivyomnasibisha mtume kwa uganga na vile vile mambo ya mashairi. Fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamvua mtume wake kwa sifa hizo mbovu. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raiba almanun, kama annahum kanu ya'lamuna annahu la yunadhimu ash-shi'r wa annahu rajihu al-aql wa anna ma yaquluhu ba'idun an sajh al-kuhan wa qawlu as-sahara. Vile vile wao wenyewe wakawa wanatambua kwamba huyu mtume hakuwa ana yani mambo ya uenda wazimu wala ni mtu ambaye akija na nini na mashairi, walikuwa wakijua vizuri, lakini basi tu katika ile kutaka kumpaka matope personality ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura unzur kayfa darabu laka al-amthala fadhallu fala yastati'una sabila. Al-ayat wa kanat al-ayat tatanazzal ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tufnidu maza'im al-mushrikina wa tubayyinu lahu Anna ar-rusul as-sabiqina stuhzi'a bihim. Alafu aya zikawa zinashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba mitume kabla yako wewe walipingwa, mitume kabla yako wewe walifanyiwa istihza. Kwa hivyo wewe sio wa mwanzo, bali walipingwa kabla yako, walifanyiwa istihzai kabla yako. Kwa hivyo kaa imara, uko katika njia ya sawa. Naam, nafikiri wakati vile ulivyosonga tutakomea kwa nukta hiyo, unless kama pengine kuna maswala. Nukta hii ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya istihzai na nini, ukiangalia ulimwengu leo hii unapata kwamba bado wako watu, kuna mabaki ya Makureish ambao wanafanya mambo kama haya katika magazeti, katika vyombo vya habari, hata katika nini, mitandao na nini. Kuna watu ambao bado wanaendeleza mambo kama haya, lakini haya si mambo ambayo yataweza kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili neno la Uislamu ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yeyote ambaye ataweza kusimama mbele ya Uislamu na kuunyamazisha. Hilo halitatokezea ila an taquma saa, mpaka kiyama akisimama. Misukosuko tu hapa na pale itatokezea kama vile ambavyo tunaona leo hii, lakini kwamba Uislamu basi pengine utakuwa umefika mwisho au utaangamia because of what smearing campaign ambayo inaendelezwa na watu, hilo haliwezi likatokezea, hilo halitokuwa kamwe. Waislamu walipita katika zama ngumu sana ambazo si kama vile ambao tunapita leo hii. Huenda pengine watu wakaona kwamba tunapita katika muhula mwingine mgumu katika historia ya dini hii, lakini huko nyuma watu walipata mateso na majaribio makali zaidi. Nafikiri nimewahi kusema hapa mara nyingi. Ukiangalia upande wa wakati wa zama za Mongol, hao walikuwa ni watu ambao waliingia na kishindo sana katika kuupinga Uislamu na kuchinja Waislamu. Na wakati huo Waislamu wakawa katika dhaifu, unyonge wa hali ya juu kabisa, ikawa watu wanachinjwa kama kuku au zaidi ya kuku, na Muislamu anafuatwa na mmoja katika hawa watu hawa ambao walikuwa wanatokezea upande wa China. Muislamu anasimamishwa mahala kama hapa, alafu anachorewa duara na ambao usitoke hapa, mimi nenda zangu Kiteje kufuata upanga wangu nije nikupatie hapa hapa. Alafu mtu yuatoka mpaka Kiteje huko enda fuata upanga wake, waja wampata Muislamu amekauka pale pale, anamkata kichwa. Uislamu umepitia katika hali ngumu sana ambayo huwa inaendelezwa mara nyingine na vyombo vya habari na watu kusmia, kupaka matope jina la Uislamu na Waislamu, lakini ni hali ambazo watu watapitia juu yake, na ni subra na ufahamu, kwa sababu pia vile vile Waislamu wanachangia vibaya kwa kuwa na fahamu mbaya ya Uislamu na dini yao. Yaani pale watu watakapokuwa na fahamu mbaya na dini hii, ndipo pia mara nyingine unapata wanakuja na mambo ambayo hayalingani, kinyume kabisa na mfumo wa Uislamu, huku wenyewe wakidhania kwamba huo ndio Uislamu. Naam. Tafadhali.
Ile Sheikh amezungumzia kwamba katika dawa ilikusudiwa kwenda katika ulimwengu mzima,
Naam.
na wakati wa Mtume sallallahu Dawa kutembea ulimwengu mzima mpaka ikawa dini imeenea ulimwengu mzima. Na sasa hivi ni kusema kwamba hiyo dawa haifanyiki tena, ilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mpaka sasa inabidi ifanyike? Na kama inabidi ifanyike, ni watu aina gani ambao wanafanya juhudi katika kuitekeleza hiyo dawa sasa hivi?
Naam, dawa inaendelea kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijasimama wala haitosimama mpaka antakuma saa, mpaka kisimame kiyama. Ni jukumu la Waislamu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, ameenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, sasa ni jukumu la wale ambao walikuwa wamekuja baada yake na generations zile kile ambazo zinapotokezea, ni jukumu lao kupeleka ile neno la Uislamu mbele. Na tayari tumeshaambiwa kwamba kila mmoja wetu ni masul, ni mchungaji, na kila mmoja wetu ataulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu tena tukawa tumeambiwa kwamba balighu anni walau aya. Kwa hivyo kila mmoja ana jukumu la kupeleka mbele Uislamu kwa kadiri ya elimu yake ile atakayokuwa nayo. Yaani vile unavyouliza ni watu gani, kwa kadiri ya mtu ya elimu yake, vile ambavyo elimu itakavyokuwa juu, basi ndio masuhulia yako inakuwa yako juu zaidi, kwa sababu wewe una utambuzi. Sasa ile responsibility inakuwa ni kubwa zaidi. Okay, elimu ni ndogo, utafanya kadiri na ya ile elimu yako. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana jukumu la kupeleka mbele Uislamu. Ikiwa mahali pengine unaona kwamba kuna mtu anafanya jambo ambalo linafanya Uislamu ueleweke kimakosa, itakuwa ni juu yako wewe kueleza kwamba hivi si sawa, natakana sawa ni hivi. Kama kwa mfano hawa ndugu zetu ambao watakuwa wanaingia kama hili tukio la Garissa, mtu aingie kwenye nini university alafu auwe watu, hata awe amechagua sijui watu hao ni Waislamu au si Waislamu, alafu auwe wale ambao si Waislamu, hiyo si sawa, hiyo si sawa, kwa sababu nidhamu ya vita katika Uislamu iko, tunaitambua, tunaijua. Kwa hivyo hayo si mafundisho ya Kiislamu. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kuelimishana kwamba hivi si sawa, sawa ni hivi. Kwa hivyo utakapoona kwamba watu wanafanya jambo ambalo si la sawa kulingana na system na mfumo wa Kiislamu, itakuwa ni juu yako kuelezea kwamba hapa si sawa, sawa ni hivi. Watu wanafanya hivi alafu ndani ya Somalia wanaua Waislamu msikitini, tena msikitini. Sasa ni fahamu gani? Nafikiri miezi hii mwanzo mwanzo huu mwaka ndani ya Nigeria walibom msikiti ambao ni one of the historical nini site in Nigeria, wakauliwa watu wengi na msikiti huu karibu nusu ya msikiti ukaharibiwa. Niambie, ni Uislamu gani huu? Huo si Uislamu, huo si Uislamu, kwa sababu maiti ya Muislamu au maiti asiyekuwa Muislamu inatufaa na nini sisi? Inatufaa na kitu gani? Yule ambaye si Muislamu, sisi kama tutataka yeye aje katika Uislamu ni kumweleza neno la Uislamu. Huo ndio usawa, kwamba Uislamu unasimama hivi, unasimamia hivi. Lakini ukimuua utakuwa umejenga hoja gani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nimesema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kueleza, na kwa kadiri ya mtu ya elimu yake vile atakavyokuwa yuko nayo, basi ndivyo majukumu yanavyozidi. Naam, swali lingine.
Sasa utaona katika zile nchi za Kiislamu kama Saudia nini, ambao wamesoma Qurani, wanajua Uislamu, zinakuwa mbaya kuliko hata zile nchi kama Amerika.
Naam. Naam.
Kwa mfano, wale wanaokwenda kule kufanya kazi wanapata mateso makubwa sana
Naam. Katika upande wa haki za binadamu.
kuliko wale wanaokwenda uzunguni.
Naam. Ni makosa, ni makosa. Mmoja katika maulama wa Karne hizi, nafikiri kama sikosea, anaitwa nani, Uqad, nimesahau jina lake la kwanza. Anasema kuna time alikuwa amezuru Ulaya. Anasema nimekwenda sehemu hakuna Uislamu, lakini nikaona hakuna Waislamu, lakini nikaona Uislamu. Nimeenda sehemu ambako hakuna Waislamu, lakini nikaona Uislamu. Ukimwambia mtu tukutane saa 10, anakuja saa 10. Mahali ambapo pengine ni usafi, mtu anafanya usafi. Ubinadamu hivyo. Alafu anasema nimekwenda kwa Waislamu lakini sikuona Uislamu. Yeye huyu ni Mwarabu Masri ambaye alikuwa amezuru Ulaya wakati huo. Sasa alikuwa anasema hivyo kwa ajili gani? Ameenda Ulaya akaona picha ya Uislamu, lakini hakuna Waislamu at that time. Alafu huku kwao kwenye Uislamu, Waislamu hivyo ambavyo unavyosema ni kweli kabisa kwamba na mimi nimeishi kwa hizi nchi za Waarabu na nimetembea, alhamdulillah, nimetembea baadhi ya nchi. Kuna tatizo, na matatizo ni haya ambayo nayasema kwamba wale Waislamu wenyewe wanafanya mambo ambayo ni ya kimakosa, ambayo si ya sawa, alafu wao wana paint a very bad picture hiyo nini Uislamu. Watu wakiangalia wanasema yule si ni Muislamu, lakini hayo ambayo wanayafanya yako mbali na Uislamu. Angalia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ukimpiga mtumwa miongoni mwetu tutakupiga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msiwapatie kazi vijakazi wenu zaidi wanavyohimili, na mkiwaona hiyo kazi ni ngumu wasaidieni. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule maid wako ambao umemwandika nyumbani, ikibidi kumsaidia msaidie, kwa sababu ni binadamu. Sasa wewe unakuja kufanya vitu ambavyo hata haviingie akilini, alafu watu wanaona kwamba maybe that is what Islam is teaching, ambapo Uislamu na vitendo vyao viko mbali na. Kwa hivyo ni kweli kabisa, si kwamba ni vitu vya ni kweli kabisa. Kuna baadhi ya watu ambao wako na pia mtazamo wao juu ya wanadamu wengine na hasa wa Afrika kwamba hawa ni kama kwamba ni watu ambao si kamili vile, si mambo ambayo ati kwa sababu mimi nimetembea nimeona hayo. Na kama hakuna swali lingine, naktafi bihadha alqadar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhab al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannah wan najata min an-nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik.